Taarifa kutoka Bongo Dar es Salaam inamhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Officiall KILLY _TZ ambaye huu ni one of the artists ambao walikuwepo kwenye records label ya Kings Music ambayo inaongozwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Official Ali Kiba. Na kama ulikuwa na kumbukumbu nzuri kutokea kwa Official Kill, ni miongoni mwa wasanii ambao wametengeneza kitu kikubwa pia kwenye kazi zake za sanaa. It is Gubu, one of the singles ambayo ilipata kutizamwa pia na watu wengi. It's almost 1 million moja hivi, watu milioni 1 kupitia katika mtandao wake wa YouTube katika sehemu za kazi zake au baadhi ya kazi zake za sanaa ambazo amezifanya akiwa ndani ya records label ya Kings Music all the way kutoka Bongo Dar es Salaam. Usiku wa kuamkia tarehe 16 ya mwezi April mwaka 2020, Official Kill kupitia ukurasa wake wa Instagram ameutangazia umma rasmi kujiondoa katika records label ya Kings Music katika sehemu ya chapisho ambalo amelichapisha kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwa mtazamaji ambao anaendelea kutufuatilia kwa sasa, naomba niwasilishe sehemu ya ujumbe ambao Official Kill ameweza kuchapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Official Kill ameposti pics akiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Official Ali Kiba na akaambatanisha na ujumbe mrefu ufuatao. Naitwa Ali Kili Omari almaarufu kama Kill, najulikana kama msanii wa Kings Music Records. Napenda kuwajulisha fans wangu wote waliokuwa wakisupport mziki wangu, wanaoendelea kusupport kazi zangu na hata wasio support pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Records. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yeyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya muendelezo wa muziki wangu. Ali Kiba ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na muziki wangu mbele ya jamii. Insha Allah, Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alifanyalo na kujitolea kwa ajili ya muziki wangu. Namshukuru sana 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 na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia, kaweka emoji za kulialia, ila sina budi. Official Ali Kiba, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda nikushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado nahitaji baraka zako, bado ninahitaji support kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu wa supported. Na nimeongea pia, anasema uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi, labda hapana. Lakini pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili ziweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kufika kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Nazungumzia managers wangu, amesema Benga Dachal, Sule Shule, Rehema's Visual Lab, Eslo Love One. Nawapenda sana sana sana, nashukuru sana kwa time yenu, kwa yote mazuri mlioweza kunifanyia. Sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia, bado ninyi mtabaki kuwa watu muhimu kwenye career yangu. Love you all, asanteni sana. Ameandika Official Kill kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiujulisha umma rasmi kuwa tayari ameondoka kwenye records label ya Kings Music, huku sababu za kuondoka kwake hajawa ameziweka wazi. Mwamba kaona cha kufia nini? Anaona kabisa mazingira ya kuweza kukua kwenye kazi yake ya sanaa, pengine huenda akawa anahitaji a free game, a free role ili kuweza kuya maintain na kuyafikia kwa urahisi katika mazingira zaidi ya eneo moja. Watu wanasema wanatimiza ndoto zako na unatengeneza misingi yako kuangalia namna gani ambavyo unaweza ukafikia pia hatua ya kuweza kusogea mbele katika zaidi ya eneo moja. So far so good. Hii sio mara ya kwanza na inatengeneza pia tag nyingine kutokea kwa records label ya King Music. Official Killer anakuwa ni msanii wa kwanza by the way kuweza kujitoa ndani ya records label hiyo, licha kuwa hajazungumza sababu waziwazi ambazo zimesababisha yeye kufikia hatua ya yeye mwenyewe kuweza kufikia hatua ya kujitoa katika records label ya Kings Music. But nafikiri sababu mojawapo ya kufikirika kuhusiana na huu mchongo wa bwana mdogo Kill kuweza kujitoa, labda inaweza ikawa ni ule mfumo wa uachiaji wa track kutokea kwa msanii Official Ali Kiba, ambao inaonekana kuwa huenda pia akawa ameurithisha kwenda kwa artist wake ambao amewasign kwenye records label yake ya Kings Music Label, kwa maana katika swala la ucheleweshaji wa kutoa nyimbo mpya kwa vijana, na hawa ni vijana ambao wanaonekana kuwa moto sana. Of course wanatamani kuendelea kutoa track zao mpya sokoni, yani it's like wanatamani kuendelea kuachia mawe yao hivi. So far wameona kwamba ni busara pia bwana mdogo kuona oho, mbona kama haya mazingira mimi kwangu yanakuwa ni magumu fulani hivi. So far kaona labda ni busara kuweza kusogea na kuchukua maamuzi ya kufikia kuachana na Kings Music Records, licha ya kuwa sababu hazijawekwa wazi, lakini in a guessing reason nafikiri inaweza ikawa ni sababu hiyo, kwa sababu ni kijana ambaye bado anaonekana kuwa na shauku kubwa sana mafanikio kwenye muziki wa Bongo Flava, but ameona kwake ni busara kuweza kuchukua maamuzi hayo. So mashabiki wanasema inabidi Official Killer ategemee upinzani maradufu zaidi, ukilinganisha pia watu ambao wanakuwepo Kings Music ni watu ambao wanakuwa na uhasama wa kibiashara na watu kutokea records label ya WCB. In such, katika mazingira hayo, maana yake unaona kabisa kuna kitu kikubwa sana ambacho huenda akawa amekitengeneza yeye mwenyewe na anapaswa pia kuweza kukabiliana nacho pale ambako inafikia hatua ya kuweza kuchukua maamuzi hayo kutoka nje na kuachana na Kings Music Records kutokea kwa Official Alikiba. So tegemea kuona mazingira ya kigaidi zaidi ambayo yanaweza kumkuta bwana mdogo Official Kill, kwa sababu tayari mifano hai tunayo ya baadhi ya wasanii ambao walikuwa ndani ya management au records label na wakatoka lakini walikuja wakapata mrejesho wa namna gani? Walikuja wakapata ushindani wa namna gani? Mwendelezo wao ulikuwaje? So far so good, kuna nguvu kubwa hivi ambayo na inawatengenezea hawa watu. Na kuna siku moja nisema wasanii wengi ambao wanasainiwa kwenye records label ya Kings Music Records, records label ya WCB, wanaishi sana kwenye kivuli cha Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba, na ndio maana inakuwa ni ngumu sana kwao kuweza kutengeneza mazingira ya kusimama as long as wao kama wao, na hata pale inapofikia hatua ya wao kufikia hatua ya kutoka, watu wanajiuliza what is going on na Kill. Anyway, kwa sababu ni maisha na watu wanaelewa pia sehemu ya kazi yake ya sanaa, so far hataki kukata tamaa na asiogope kupambana na changamoto zake mpya ambazo zinakwenda kumface ili kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kusogea kutokea kwenye eneo moja kwenda katika eneo jingine, hasa katika kazi zake za sanaa ambalo linatokea. Watu wanasema tatizo la hawa vijana, anasema wanahitaji majina makubwa kwa muda mchache sana, ila watambue kwamba majina hayo yanatengenezwa kwa mipango ya kazi. Kings Music anasema sio mzuri kabisa, yani ngoma moja miezi 5 sasa hapo kwa mwaka means unatoa nyimbo mbili. Sasa utawezaje kuwa mkubwa tena mkubwa kama msanii katika eneo la kutoa track mbili kwa muda wa mwaka mzima, halafu track ambazo zinaonekana kutokuwepo na promotion ya kiwango kikubwa sana? Hana budi dogo kuondoka kweli, ndio huo, kwa sababu mipango ya Kings Music inaonekana kama kukaa katika kuamini uchache wa track kwa muda mzima. Kuangalia tu vijana wana uwezo mkubwa sana, ila wanakuja kupitwa sana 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 na baadhi ya artist ambao wamesainiwa sasa hivi, mfano kama kina Zuchu, akina Ibra kutokea Konde Music Worldwide. Sasa hivi wao ndio walianza na inauma pia, ila itabidi wazoe kwa sababu wanaendelea kupambana katika kuangalia namna gani ambavyo wanataka kusimamisha brand zao wao kama wao wasanii kutokea Kings Music Records label. So far nakumbuka, utakuwa nakumbuka mchakato wa Baraka the Prince pia ilikuwa hivi hivi, mwisho wa siku jamaa akajitoa, lakini bado imekuwepo challenge kwenye muendelezo wake pia wa kazi yake sanaa. Haya ni maamuzi magumu pia kuweza kutokea kwa Official Kill, msanii ambaye alikuwa anatajwa pia kuja kutengeneza mazingira mengine makubwa, na watu wanasema kwamba oh, hii ni kiki ni nini, lakini sidhani kama inaweza ikawa ni kiki katika chapisho ambalo amefikia bwana mdogo kuweza kuliandika kupitia katika ukurasa wake rasmi wa kijamii wa Instagram wa kuitwa Official Kill. Sasa nafikiri inabidi tuanze kujitathmini na kujiuliza nini ambacho kinaonekana sasa hivi kwenye hizi records label zetu kibongobongo. Yani watu wengine ambao wako nje ya records label wanatamani kuingia ndani ya records label, na wale wengine ambao wako ndani ya records label wanatamani kutoka ndani ya records label. Kuna nini hasa ambacho kinaonekana kuweza kuzitafuna hizi records label? Na unamtabiriaje bwana mdogo Official Kill katika muendelezo wa kazi yake ya sanaa? Hebu naomba maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa